الحمد لله. الحمد لله الذي جعل كل شيء بدايته ونهايته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, aliyejalia kila kitu kuwa na mwanzo na kuwa na mwisho. Nasema kwa ulimi na kubali ndani ya moyo, Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Pia nashuhudia na ninakubali kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa bwana mtume na masahaba zake na wale wote watakaoshikamana na mwenendo wa mtume mpaka siku ya mwisho, na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala wa tamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa Waislam, waja wa Allah, nausia nafsi yangu iliyekuwa dhalili, pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah ukweli wa kumcha na kumwogopa Allah ukweli wa kumwogopa, na tushikamane na kitabu cha Allah kwa kufata maelekezo na mafundisho ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna al-yawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo enyi waja wa Allah, haqiqatu Ramadan wa Eidul Fitri. Anwani ya khutba yetu ya leo, uhakika wa mwezi wa Ramadhani, uhakika wa Ramadhani na uhakika wa Eidul Fitri. Uhakika wa Ramadhani, Ramadhani ni nini? Na uhakika wa Eidul Fitri, Eidul Fitri ni nini? Ndio anwani ya khutba yetu. Isma'u jayidan ya ibadallah. Na waombeni ndugu zangu Waislam, mniazime masikio na msikilize kwa kutekeleza vizuri sana. Waliyuballighu minkum alghaib, na yule ambaye kajaaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa hapa ajaribu kumfikishia yule ambaye atakayekuwa hayuko hapa. Huenda atakayeambiwa akazingatia na akasikia vyema kuliko yule ambaye aliyosikia. Ibadallah, enyi waja wa Allah, yaqulu Allahu tabaraka wa taala fi muhkami tanzilihi, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu chake kitakatifu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin minal huda wal furqan. Wa qala Allahu ta'ala aidan, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wapendwa Waislam, katika aya zetu hizi tutajaribu kutafuta uhakika wa Ramadhani Undani wa Ramadhani huenda tukapata faida ndani yake. Aya ya kwanza Allah anasema shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa ndani yake Qurani. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Qurani imeshushwa ndani yake. Hudan linnas, Qurani hiyo iliyoshushwa malengo yake ilikuwa kuja kuwa mwongozo wa kuwaongoza watu. Qurani hiyo kuletwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, malengo yake makubwa ije kuwa mwongozo wa kuwaongoza watu. Yoyote aliyebeba muwili wa kuwa mtu, yoyote aliyotoka kwa Adamu, awe Muislam asiwe Muislam, Qur'ani imeletwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa lengo la kumuongoza, isipokuwa atakapokataa mwenyewe. Wabayinat, na ikaletwa Qur'ani kuja kuwa ubainifu wa kuwabainishia watu wayajue mazuri, wayajue mabaya, wajue halali, wajue haramu, wajue yanayofaa na yale yasiyofaa. Yote yameletwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa mkusanyiko wa kuletwa Qur'an. Allah tabaraka wa taala akasema katika aya nyingine, enyi Waislamu mlioamini, kutiba alaikum siyam, mmelazimishwa na Allah kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama gisi Allah alivyowalazimisha waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ikhwani, ndugu zangu Waislam, idha nadhartum hadhihi alayat biuyunin dakhila, Waislam, ikiwa mtatazama kwa undani, kwa kuingia ndani ndani ya aya hizi, mkazitazama kwa macho ya undani, hapana macho ya juu juu, mkazitafakari aya hizi, utaona kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliyeteuliwa, ukateuliwa na Allah uwe mwezi wa mafunzo. Mafunzo ya nini? Ya Qur'an. Uwe mwezi wa watu kuwafunza Qur'ani, watu kufunzwa sheria za Allah, watu kufunzwa namna ya kuishi na mazoea watu wazoee kuweza kutumia sheria hizo na kuitumia Qur'ani hiyo. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kiutazama kiundani utauona kuwa ni mwezi ambao umeletwa kwa lengo la kuwarejesha wanadamu warejee kwa muumba wao kwa kupitia Qur'ani, wayatende mazuri kwa kupitia Qur'ani, wayaache mabaya kwa kupitia Qur'ani. Qur'ani iwe ndiyo kitabu cha kuwaongoza wao na kuwaelekeza, ambacho msingi wake iwe ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao umeletwa uwe ni mwezi wa mazoezi ya kuweza kumfanya mwanadamu awe ni yule ambaye atakayekuwa mcha Mungu katika maisha yake. Mwezi wa Ramadhani umpe mazoezi. Kwanza umfunze, umuelekeze, asome Qur'ani kwa wingi, imuoneshe halali na haram, alafu yale atakayoyasoma ayafanyie majaribio, majaribio ambayo akipasi yanaweza yakamsababishia akawa Muislamu aliyekuwa bora na mcha Mungu katika maisha yake yote mazima. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao malengo yake ukiyatazama ni mwezi umeletwa kwa lengo la kumtengeneza mwanadamu afikie kupata uchamungu unayostahiki. Uchamungu unayostahiki unapatikanaje? Unapatikana kwa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyaweka kuwa halali, ambayo tunasomewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna ya kuishi na baba yako, namna ya kuishi na mama yako, namna ya kuishi na Mungu wako, namna ya kuishi na jirani, namna ya kufanya kazi, namna ya kuachana na mabaya. Haya yote tunayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani pindi tunapokuwa tunasomewa Qur'ani, pindi tunapokuwa tunasomewa sheria za Allah, na tunapokuwa tunakatazwa makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Islam, idha nadhartum jayidan, mtakapotazama vizuri, mtu akatazama lengo la mwezi wa Ramadhani, utaona kuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulioletwa kuwa shule la kuwasomesha Waislamu namna ya kuishi. Na ndio maana mafunzo yote ya mwezi wa Ramadhani utaambiwa kuwa mpole, kuwa na subira, atakaye kutukana mwambie nisamehe, atakaye kukosea mwambie nisamehe, mimi nimefunga. Usimrejeshe kibaya, uwape waliokunyima, uwasamehe waliyekudhulumu, uunge undugu, uwe na msamaha, umuabudu Mola wako usiku na mchana, watu waheshimiane, watu wapeane, watu wasaidiane, matajiri wajue wa maskini na wa maskini wajue mafakiri, na mafakiri wajitambue, watu waelewane, watu wajijue. Utakuta mwezi wa Ramadhani ni chuo ambacho kimewekwa kwa lengo la kuwasomesha wanadamu wajue namna ya kuishi hapa duniani. Wa Eidul Fitri ya ibadallah, na ukitazama kwa makini ukaangalia Eidul Fitri ndiyo siku ya kilele iliyowekwa kwa ajili ya wale wote waliojifunza katika mwezi wa Ramadhani wapate vyeti, wale wanafunzi watiifu, wale wanafunzi wema, wale waliosomewa Qur'ani wakaisikia, wale waliokatazwa wakaacha, wale walioamrishwa wakatii. Siku ya Eid ndiyo siku ya kilele ya kuwapa pongezi, ndiyo siku ya kuwapongeza kwa yale mema walioyatenda na yale mabaya walioyaacha na yale mazoezi yote waliokuwa wakiyafanya. Waliambiwa wasaidie maskini, wakatoa pesa zao wakanunua vyakula wakawapa wa maskini. Waliambiwa swali usiku, wakaamka usiku wakaswali. Waliambiwa soma Qur'ani, wakafungua misahafu wakasoma. Waliambiwa sameheane, wakawafuata wenzao wakaomba msamaha, wengine wakawasamehe. Kwa hivyo siku ya Eid ndiyo siku ya kilele ya kuwapongeza. Ibadullah, enyi waja wa Allah, mazoezi hayo na mafunzo hayo yanakamata siku 29 au siku 30. Ni siku tosha kabisa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe pekee aliona kwamba hizi siku Awo waja wangu ulimwengu mzima wakipewa semina, wenye kuelewa watakuwa wameelewa, wenye kubadilika watakuwa tayari kubadilika. Allah akasema ayaman ma'dudatin, hizo siku za semina, hizo siku za kuwafunza, hizo siku za kuwaelekeza ni siku zenye kuhesabika, 29 aidha 30. Ibadullah, enyi waja wa Allah, semina inapomalizika siku 29 au 30, Waislamu wa uhakika, Waislamu wa ukweli, wale waliotoa shahada ya uhakika wakaitamka kwa ndimi zao, ikakaa ndani ya moyo, ikaenda ikatoa zile sarakasi zote, ile shahada iliyokwenda kutoa chuki na roho mbaya na nuksi, ikatoa uchafu wote, shahada ikatawala kifua. Wale Waislamu wa ukweli, inapotimia siku 30 ama 29, wanafurahi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwawezesha kumaliza semina hiyo kwa amani na usalama na utulivu. Semina iliyokuwa muhimu ya kuwarejesha kwa Mola wao, semina iliyokuwa muhimu ya kuwaonesha halali, semina iliyokuwa muhimu ya kuwaonesha haramu, semina iliyokuwa muhimu ya kumuonesha mwanadamu anavyostahili kuishi maisha ni yale ya mwezi wa Ramadhani. Mwanadamu anavyostahili kuishi na familia yake ni jinsi alivyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani watu walikuwa ni wenye huruma. Mwezi wa Ramadhani watu walikuwa ni wenye upendo. Mwezi wa Ramadhani watu walikuwa ni wakarimu. Mwezi wa Ramadhani watu walikuwa karibu na Mola wao. Mwezi wa Ramadhani watu walijikagua nguo za kuvaa, watu walikagua chakula, watu walikagua namna ya kulala, watu walikagua namna ya kutembea, watu walikuwa karibu na Mola wao. Adhana ikitoka wanakimbia msikitini, adhana ikitoka wanakimbilia kusujudu. Mwezi wa Ramadhani unakufunza namna ya kuishi. Yale maisha ulioona yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, yale maisha ulioona makarimu wanatoa vya kwao, maskini wanapokea, wanatazama mafakiri, mafakiri wanapokea, wanapeleka nyumbani, wanakula na familia, wanacheka na familia, usiku wanaamka, wanamsujudia Allah, adhana ikitoka wanakimbia msikitini. Ndiyo maisha aliyoyataka Allah wanadamu waishi mwaka mzima. Kwa hivyo Ramadhani ilikuja kukurejesha utoke penye ulikuwa. Yale uliyoyakataa ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo yale mabaya ambayo Allah hakuyataka. Ile zina uliyoona haifai, ile riba uliyoona haifai, ile dhulma uliyoona haifai, ule ubakhili ulioona haufai, ule ukatili ulioona haufai, ndiyo yale Mungu aliyekukataza uone kwamba haya hayafai. Sio mwezi wa Ramadhani tu, miaka yote upate mafunzo ya kuishi maisha kama vile haya. Ndugu yangu Muislamu, Waislamu wa ukweli wanafurahi, wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wao kumaliza semina hiyo kwa amani na usalama, semina ambayo ina mafunzo muhimu, mafunzo ya kumfanya mwanadamu afikie kunako uchamungu. Na uchamungu mwanadamu ataupata wakati atakapogusa nyanja zote ambazo Allah alizomuwekea. Akajua upendo, akajua kuacha baya, akajua kutenda zuri, akajua kuwasaidia watu, akajua kuwalishiliza watu, akajua kuwasaidia watu, akajua nyanja zote.
Ndipo mwanadamu anafikia kupata uchamungu uliokuwa mzuri. Na hivyo ndugu yangu Muislamu, wa hao Waislamu wa ukweli wanamuomba Allah tabaraka wa taala ayafanye mafunzo hayo ambayo walioyapata katika mwezi wa Ramadhani yawe mafunzo ambayo yatakayowafikisha kunako lengo. Semina inawekwa kwa lengo la kumkosoa mwanadamu akosoleke, ayaache yale aliyokusudiwa na Allah kutuletea semina ya mwezi wa Ramadhani na kututeremshia Qur'ani ambayo ndani yake mna halali, mna haramu, mna mazuri, mna mabaya, mna maisha bora. Ni kutaka tujifunze na tufunzwe na tuelekezwe ili tufikie kunako lengo. Lengo ni nini? La'allakum tattaquna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mpate kuwa wacha Mungu wakati gani? Wakati mtakapomaliza Ramadhani. Yale mafunzo tuliyopata pale katika mwezi wa Ramadhani yalikuwa ni mafunzo na mazoezi. Nafasi yake ya kuyafanyia kazi ni baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani, ile siku ya Eid, ndiyo mnapewa vyeti, ndiyo mnapewa ruhusa. Yale yote mliyofundishwa nendeni mkayafanyie kazi. Na ndio maana Allah kasema ndani ya Qur'an, walitukmilu idda, na timizeni idadi ya siku 29, siku 30. Timizeni idadi, mkisoma, mkijifunza, mkilala tongo macho, mkisimama, mkisaidiana, mkiokoana, mkiacha haramu, mkiacha mabaya. Timizeni hizo siku. Kwa yule aliyeingia na akili timamu, kwa yule aliyeingia na macho ya kuona, kwa yule aliyeingia na macho ya kusikia, ni siku zinatosha kupata mafunzo bora ya yeye kubadilika na kutoka katika mabaya na kuyaendea mazuri. Walitukabiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuzeni Allah baada ya hizo siku 30, 29, mtukuzeni Allah kwa ule mwongozo, kwa yale mafunzo ambayo mmeyapata katika mwezi wa Ramadhani. Ndiyo maana Waislamu ulimwengu mzima, mashehe, maduati, maimamu wanasimama, madarasa usiku na mchana yanatoka. Tunaambiwa masikio yetu yasisikie nje ya Qur'ani na mawaidha, macho yetu yasioni nje ya halali, mikono yetu ishike kile yaliyokuwa mema. Tujizoweze Waislamu, wale mabakhili wajizoweze kugusa mfikoni na kuwasaidia watu. Haya ni mafunzo rasmi. Sasa Ramadhani inapomalizika, mumshukuru Allah ambaye kawateua na akawaongoza na akawaletea Qur'ani na mkapata shule la kuenea. Ala ma hadakum, kwa yale aliyowaongozeni, la'allakum tashkuruna, huenda yale mlioyasoma na yale mlioyapata na ule mwongozo mliopewa ndani ya mwezi wa Ramadhani na yale mlioelekezwa mkaambiwa, kama mtayatumia yatawatoweni katika mabaya, yatawapelekeni katika mazuri, yatawabadilisheni na mtamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadullah, enyi waja wa Allah, Ramadhanun, Ramadhani imewekwa kwetu sisi kusoma, imewekwa kwetu sisi kukumbuka na kutazama. Tukumbuke nini? Tumkumbuke Mola wetu. Tukumbuke nini? Tukumbuke yale tuliyoyapuuza.
Tukumbuke nini? Tukumbuke yale tuliyoyadharau yanayoambatana na Allah. Tukumbuke nini? Tukumbuke maisha bora ambayo tumeyatupa, badala ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Sisi tumekamata majukumu ya kuamrishana mabaya na kukatazana mema. Tukumbuke katika mwezi wa Ramadhani uwe ni mwezi wa kutukosoa na kutuelekeza katika yale yaliyokuwa mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.